Unaweza kuwa na kibali kwa bosi wako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, lakini ngoja nikuoneshe. Kwa mfano, nitoe mfano kwa mke na mume. Mara nyingi wale wanaohisi wanapendwa sana ndio wanaharibu kibali. Sawa? Sawa, nisikilize kidogo. Niko nafundisha, ndio maana naongea taratibu ili kusaidia. Kwa sababu kila mtu amezaliwa na neema. Neema inaweza kuharibiwa na wachawi, inaweza kuharibiwa na mtu mwingine, na wewe mwenyewe unaweza kuharibu. Huyu ni mume wako au ni mke wako. Alafu kila akifika nyumbani, sawa, si unajua umependwa. Wewe uko ndani labda unafanya chochote, anapiga hodi hodi hodi, aidha usiitike au jibu hivi. Kwa hiyo nataka na wewe mpaka ukaribishwe. Si kwako hapa jamani, mpaka upige hodi. Inaenda ndani ya moyo wake, la kwanza linafanyaje? Linapiga pa. Pengine yeye amekuja na bashasha na furaha. Hodi, hodi, ile sikia basi hata sauti nyingine nyembamba, maana huko alikuwa anasikia sauti kwa bwana, bwana wewe, hela yangu utanipa. Unajua bwana, hii biashara wewe. Sasa anataka sikie sauti nyingine nyororo ya upendo. Karibu. Halafu wewe alitafuta tu hicho hicho. Halafu anakutana na hii. Amekuja na furaha, amekuja hodi jamani, hivi mpo hapa? Anakutana na hii. Yaani na mimi nifikiri ni mgeni. Kwa hiyo naona napiga hodi ili ukaribishwe. Inataka siku nyingine anaanza kuja bila kupiga hodi. Akitokea tena ndani, jamani watu wengine. Hivi kweli hata kama ni kwako, ndio ingia kama chooni. Sawa eh? La ngapi hilo? La pili. Itaanza kumtafuna. Nilipiga hodi nikaambiwa sio mgeni. Nimekwenda bila kupiga hodi, nimekutana na lingine, unakuja kama chooni. Okay, nifanyeje sasa? Anabadilisha style. Anaona ili tuone naye vizuri, ngoja nitumie style nyingine. Akija nyumbani sasa, kabla hajaingia chumbani, anajiitisha watoto. Mzee Edward, sio mzee Edward. Edward njoo. Si kijana wake. Wanaanza kupiga sasa. Ili basi ujue kama ameshafanyaje, ameshafika, ili asipige hodi kama mgeni na asiingie kama chooni. Vipi mnaendeleaje? Hapa mmekula, mnaendelea. Alafu natoka. Ukifika Yaani jamani watu wengine. Kwa hawa watoto sasa ndio wanajua mambo yapo. Yaani hata kunisema kwa hawa watoto, okay. Tutawaona yatawashinda tu. Yamekuwa mangapi? Anavurugwa. Ule upendo alokuwa anaonesha kwako, kile kibali ulichokuwa nacho kinaanza kufanyaje? Kufifia. Baadaye anaanza kuwaza, anaanza kufurahia achelewe kurudi nyumbani ili basi akute umelala, ili asikutane na kamdomo. Akichelewa kurudi nyumbani sasa, yeye anafikiri ametengeneza, ameharibu. Unaanza simu. Yaani siku hizi una saizi uko saa 6 ya usiku. Kulikuwa na mgonjwa na anaanza kuongopa sasa. Itakuwa ni wanawake zako tu, anasema tayari lingine. Upendo uliokuwepo unafanyaje? Unaharibika. Ni mwanaume alafu mke wako akikusikia anatetemeka. Sawa eh? Baada na kale kahofu ka kijijini, kahofu kandoa. Baba fulani, jamani, baba, karibu baba fulani. Unaendelea. Mbona kama ulikuwa una chat? Unaanzisha ugomvi ambao huyo, mbona kama ulikuwa una chat? Hivi huyu Ashura kweli ni Ashura kweli au ni Hamisi huyu? Sawa eh? Sawa eh?
Ni Ashura. Unajua kunatengeneza kitu gani? Mume wangu anaanza kufanyaje? Kunichunguza, kumbe haniamini. Ile furaha aliyokuwa nayo, baba fulani hajaja, anaanza kuona uchelewe huko, sawa, ili yeye awe na amani. Ukiongeza lingine la pili na la tatu, kile kibali ulichokuwa nacho kwake kinaanza kufanyaje? Unaanza kumlinganisha. Yaani wewe si kama wanawake wengine wewe. Kuna mambo hata kama mke wako angekuwa si kama wanawake wengine, kuna mambo ni marufuku kupita kinywa chako. Mtu yeyote ana roho, yaani yote unayemwona ana roho tena ya nyama. Yaani wewe, yaani wewe, yaani watu kivaa nguo haupendezi kama mama fulani, atacheka. Sasa wewe ndio unayezinunua, lakini tayari anaanza. Kwa hiyo mama fulani ana thamani kuliko, hata kama hapendezi kama mama fulani, mwambie umependeza wewe. Tena usiseme kama mama fulani, mwambie amependeza kuliko wote. Uone hako kakichao katakachotoka.